Ni Jumatano nyingine tena ya Papo kwa Papo na Papi. Tumshukuru Muumba kwa mimi na wewe kuiona siku ya leo. Haikuwa wiki nzuri sana iliyopita kwa baadhi yetu kwa kumpoteza mmoja wa wanafamilia ya Twitter. Tumempoteza mwenzetu Constantine Hanje ambaye tunamfahamu zaidi kama Kodi. Sisi kama timu Papo kwa Papo na Papi tunapenda kutoa heshima zetu kwa marehemu na tunaipa pole familia yake. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin. Hii ni Papo kwa Papo na Papi. Tufollow Twitter, Instagram kwa account uzionazo katika skrini yako muda huu. Na leo tupo na mwanamitindo na mfanyabiashara, si mwingine ni Flaviana Matata. Bibie, karibu sana.
Asante sana mambo.
Safi, naipenda kepi yako.
Asante.
Nimeitamani muda hiyo, itabidi unipe.
Support washikaji.
Au sio? Okay, Flavi, mimi sitaki kupoteza muda. Moja kwa moja naingia katika maswali tu.
Okay.
Naanza na I am Victor Kefa anauliza, unamshauri nini mkuu wa mkoa wa Shinyanga, mkoa ambao umekulia wewe na maendeleo yake ni hafifu?
Kwanza ni mgeni, si ndio? Sijawahi kukutana naye. Ni mgeni alafu naamini serikali inajua inachokifanya. Kwa hiyo kiukweli sina cha kumshauri, labda niseme tu kwamba waangalie opportunities zilizopo katika, na tunalima pamba, kuna dhahabu, waangalie hiyo kitu kwa nini inaenda kuendeleza sehemu zingine na sio pale mjini. Lakini kumwambia exactly afanye nini siwezi, kwa sababu nadhani sina mamlaka hayo. Wanajua wanachokifanya kama serikali.
Sawa. Mwamba 255 anauliza, haya mambo ya utimu katika tasnia hapa Bongo unayonaje kwa upande wako? Yaendelee au yapigwe chini?
Nadhani ni biashara, lakini ni wenyewe wasanii wanatumiaje, kwa sababu usije ikafika sehemu wakaanza kuumizana. Lakini kama ina maslahi kibiashara na haitaleta madhara yoyote katika maisha yao, it's okay, ni biashara, waendelee, lakini wawe tu makini, isije ikafika sehemu mtu mnakutana barabarani mnaanza kupigana chupa.
Akatokea mambo kama Tupac na Biggie. Okay. Allen Terry anauliza, mafanikio gani umeyapata kutokana na kazi yako ya umodo?
Kwanza maybe tunatofautiana kudefine mafanikio. Siwezi kusema sijafanikiwa, lakini sijafika pale ninapotaka kufika.
Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anasema usikose shukrani kwa kidogo unachokipata. Namshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa nilipofika. Naweza kufanya nachotaka kukifanya chochote kwenye maisha wakati huu. Naweza kutunza familia yangu, naweza kusaidia watoto na wasaidia kuwasomesha kupitia foundation, nimeweza kufungua biashara yangu. So namshukuru Mungu. Na unajua sio kila kitu pia, kuna vitu vingine sio vya kushare, kila kitu cha kuweka out there. Kwa hiyo yale vitu ambavyo vinaonekana ni vitu we are okay kwamba vionekane. Kuna vingine sio kila kitu unakiweka out.
Kikionekana.
Yeah, privacy.
Sawa. Almas Mzambele anauliza ni changamoto zipi zinakukuta katika kuhendo ndoa yako na kufanya kazi zako za urembo?
Hamna changamoto yoyote. Nadhani kwenye maisha ni balance, umeamua nini, kwa sababu wakati tunaolewa nilijua nafanya nini, kwamba nafanya mwanamitindo, labda na biashara, familia na nakuwa na mume. Kwa hiyo ni balance tu kuangalia unataka nini kwenye maisha na niseme, sitaki kuchanganya lugha. Na unataka kuendesha vipi maisha yako. So kikubwa tunachosema nadhani angalia partner wako mwenzako awe ni mtu anayekusupport unachokifanya na wewe unamsupport. Kwa hiyo ni vizuri kwamba
Muelewane.
mnaelewana kwamba kila mtu aelewe kazi ya mwenzake ikoje. Ya, unahitaji msukumo pia, sio kuelewa tu, msukumo kwamba mtu aheshimu kazi yako, ajue kwamba nikichelewa kurudi nyumbani anajua niko kazini, hamna drama. So ni balance kwenye maisha.
Wivu wivu nini?
Itakuwa ni shughuli.
Sawa. Scan Valley anauliza unapenda siasa? Kama ndiyo, wewe ni mwanachama wa chama gani cha siasa Tanzania?
Nadhani siasa haiepukiki, ni vile tu unaipa mkazo gani kwenye maisha yako. Mimi sina chama na support serikali iliyoko madarakani.
Sawa. Viola Julius anauliza unadhani wapi tunakosea ikija kwenye masuala ya fashion? Kwa nini industry haikui? Swali pia hili limeulizwa na Makobando.
Nadhani watu hawaichukulii serious kwamba ni kazi kama tasnia zingine kwenye burudani na michezo. Tunasahau kwamba maisha ya mwanadamu ya kila siku yanategemea fashion industry. Wewe umevaa nguo, nimevaa nguo, nimevaa viatu. Kwa hiyo yani maisha yetu kila siku ni fashion industry. Lakini sisi tunaichukuliaje? Au ni naweza kusema kwamba labda watu ambao wako kwenye industry hawana ile support kama wanayopata kwenye mpira, wanayopata kwenye mziki. So wanajitahidi sana. Nitaongelea wabunifu, sijui kina Mustafa, kina Lele Mtula, wanajitahidi wanavyoweza. Lakini kuna support gani wanaipata through government? Yes, tusio tunalaumu tu serikali, lakini pale pale unapoona mtu anajitahidi ana uelekeo, nyewe kama nyewe mna backup vipi? Lakini vile vile nasema I think muda unafika kama kweli tunataka kuchukulia fashion industry serious, tuweke shule. Sio kila mtu anaamka tu anataka kuwa designer. Mtu umejifunzia wapi?
Kaota.
Kwa sababu fashion industry inategemea kiasi kubwa ni madesigner, si models tunaenda, yes inatutegemea sisi, lakini mtu anaweza akaamua kuweka nguo zake kwenye mannequin na bado akauza au akaweka tu dukani bila kutumia model. Lakini nadhani watu wachukue muda wajifunze kuhusu industry. So unaibuka tu hata hujui kukata pattern, hujui nini. So nadhani sisi wenyewe tulioko kwenye industry tuonyeshe msukumo wetu na tunaweza kufanya nini, then twende tu tuombe serikalini kile tunachotaka watusaidie.
Kuna chama cha watu wa fashion hapo Tanzania? Kuna chama chenu?
Mimi sifahamu. So labda kipo lakini sifahamu. Mimi kama mimi sifahamu. Sababu vitu vingine hatushirikishwi, kwa hiyo siwezi kujua.
Okay. No, yani mnatakiwa mshirikishwe na nyinyi, si ndo wakubwa wenyewe wa fashion.
Wewe unasema hivyo.
Sawa. M Goyaya anauliza, je, unapata support yoyote kutoka serikalini katika kazi zako hizi unazofanya?
Kazi zipi? Za wanamitindo?
Yeah.
Hapana. Support gani labda?
Support nyingi,
Nadhani sijaihitaji nikaenda nikaomba nikanyimwa.
lakini itabidi uende kama utahitaji.
Yaani nasema naenda kufanya nini at this point? Naenda serikali inisaidie kufanya nini?
Mfano kama hivi pengine unafikiria kuanzisha shule, unaweza kwenda kuiomba serikali, bwana.
Yeah, ndio nasema muda ukifika unahitaji serikali, tusije tukalaumu kitu ambacho hatuna. Muda ukifika unahitaji serikali, nenda ikunyime, Then ulalamike. So unajua kuna hii kasumba imekuja saizi, mtu akifanya vizuri kwenye kitu fulani, labda akashinda award, unataka serikali iingilie. Sasa itakuwa serikali ni kuhusu entertainment industry, kuna matatizo mengi sana. Mimi nadhani it's okay, acha washughulike na elimu, afya, kazi.
Mm.
Ya unafanya kazi, I think jivunie kile unachokifanya as long as unajua unakifanya vizuri. Pale unapohitaji serikali, kama kweli unahitaji serikali, nenda.
Mm. Mm.
Wapo mawaziri wetu kina Nape. Sidhani kama atagoma kusikiliza na kama kuna msaada wanaweza kupa, lakini siwezi kusema serikali haijanisaidia au imenisaidia. Sijahitaji bado mimi kama mimi kwenda serikalini kuomba msaada.
Mm. Sawa. Ah, okay. Sambari anauliza unahisi umekosea wapi hadi leo bado unafanya show za mchangani wakati kina Harriet Paul wa juzi tu wanafanya za kimataifa, bado unacheza ligi ya mchangani?
Sijui nimjibu nini. Sidhani kama anaelewa fashion industry inaendaje.
Mhm.
Alafu naomba tu nimjibu hatua kwa hatua, sio kwa manufaa yake tu, ni kwa manufaa mimi nasema ya wadogo zangu wanaotaka kuwa wana mitindo.
Okay.
Wanamitindo wamegawanyika katika sehemu mbalimbali. Na wewe anasema mi wa siku nyingi. Marekani nimehamia nina miaka 5 sasa hivi. Na mimi ndo nimeanza kucount career yangu vile serious serious Marekani, kwa sababu South Africa it was an experience nini.
Yaani
Marekani ndo mwezi huu, mwaka huu mwezi wa 10 nimefikisha miaka 5.
miaka 5
Kwa hiyo asiseme kwamba siku nyingi.
wa siku nyingi.
Ni chache sana. Harriet ana miaka 6 Marekani.
Kwa kakuzidi yeye.
Kanizidi miaka 6 Marekani.
Kwa hiyo ni mkonge kuliko wewe.
Yaani mtoto mdogo, she's young, ni mdogo, ni mdogo wangu.
Mm. Mm.
Nadhani watu wanapokosea ni kulinganisha vitu. Kuna vitu vingi sana nimevifanya Harriet hajafanya.
Okay.
Na yeye kuna vitu vingi amevifanya ambavyo mimi sijavifanya.
Ambayo hujavifanya.
Kwa sababu sasa hivi mimi nimefanya zamani, unaelewa kwamba nilivyoingia kwenye industry nimepata vitu vingi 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 ambavyo sasa hivi mtu akiandikwa mfano kwenye Forbes ni big deal Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Wengine tumeandikwa kwenye Forbes siku nyingi tu.
Okay.
Kuna mtu anasema show za mchanganyo, nimetembea show za madizana wakubwa sana.
Okay.
Lakini kwa sababu ni zamani inaonekana sasa hizi hujafanya.
Mm. Haikueleweka.
Ila to make it short, kuwasaidia wasichana kwenye industry kuna high fashion models na model ambao unafanya catalog, commercials na vitu kama hivyo.
Mm.
Mimi nilianza kama high fashion model.
Okay.
Nimeenda Marekani tayari na miaka 20 plus, ni too late for modeling.
Mm.
Hata kile kitu ambacho nimekipata kiukweli namshukuru Mungu sana. Nimefanya vitu vingi vingi sana ambavyo sikufikiria nitaweza kuvifanya kwa muda mfupi.
Kwa muda mfupi.
Nimeingia tu ilikuwa nikafanya vitu, ikafika sehemu sioni napotaka kufika. Unaelewa, sioni napotaka kufika.
Mm.
Nikakaa chini na mmoja wa agent wangu, nilikuwa na agency nyingine inaitwa Next.
Okay.
Kuna mama mmoja London, yake nilispendi muda mwaka mzima London. Nikakaa naye chini nikamuuliza, nikamwambia nataka hiki na hiki na hiki na hiki. Alikuwa very realistic, akasema Flavi, siwezi kukwambia hautaweza kufanya au utafanya, ila wewe uchague.
Mm.
Yeye ni mzoefu. Unajua mimi sijatoka kwenye background ambayo nina mtu ananimentor kwenye fashion industry au nilikuwa kwamba nafuatilia sana sana industry.
Mm.
Mimi ilitokea tu pu pu pu. It's not, sio kitu ambacho nilitaka kuwa kabisa kwenye maisha yangu kufikia kuwa mwanamitindo.
Mm.
Kwa kuna vitu vingi nilikuwa sivijui na kuna vitu vingi hadi sasa hivi sivijui, najifunza kadri ninavyoenda.
Mm.
Akanikalisha chini akasema, Flaviana, kwenye industry unaamua vitu viwili. You wanna make it very very big ambao hujui itatokea lini, hujui utapata lini break yako, tunaita break.
Mm. Okay.
Hujui utapata lini break yako. It's good to be on Vogue.
Mm.
It's good to do all this kind of show, but it's no guarantee kwamba itakutengenezea hela.
Mm.
Watu kitu ambacho hawakielewi, shows zinakupa exposure, unalipwa, ila sio kama mtu utakayemwona kwenye tangazo anavyolipwa.
Okay.
Kwa hiyo ni kuamua tu kwamba hii itakujengea jina, na ilinijengea jina, nilifanya shows lakini I was broke. Hapa nilikuwa a big thing but nilikuwa sina hela. Yani yeah, na una fame, una hela lakini sio hela unayotaka kuitengeneza.
Yani fame tu.
Maybe tunatofautiana.
Yep.
Mimi mtu anayenifahamu ni person, I'm very aggressive. Yani kuna vitu nahitaji kuachieve kwenye maisha yangu.
Yep.
Akaniambia okay, unaweza ukasubiri upate hiyo cover ya Vogue isitokee. Utataka kuendelea kusubiri? Sio mtoto mdogo, na kweli sijaenda mdogo.
Hapana. Mm.
Alikuwa very honest na sikoneki kazi, lakini ni mtu namheshimu sana mpaka leo kwa sababu amenishauri, kanifungua macho sana.
Ushauri. Mm.
Au unataka ufanye catalog, matangazo, utengeneze hela. Akanipa mfano, akavuta sheet, yani the sheet call sheets za watu.
Mm.
Akasema unamwona huyu, this is she's $5 million, she's a $1 million. Do you know them?
Mhm. No.
Siwajui, na kweli siwajui. Akamwambia lakini they make so much money kwenye kazi.
Lakini benki inawajua.
Yeah, benki inajua. So nikafika kwenye maisha nani hatua, nikarudi Marekani, maana ni agency moja nilikuwa nayo dunia nzima.
Mm.
Ile agency yangu ilikuwa Next. Wazuri sana kwenye high fashion.
Mm.
Nikamwambia mimi sio nachotaka kukifanya hiki sasa hivi, mimi sio mtoto mdogo tena na umri unaenda.
Na umri unaenda. Mhm.
Alafu kuna maisha zaidi ya modeling. Unajua mimi sio wale watu nisema modeling ndio kila kitu changu. Nadhani mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Naangalia maisha mengine, nilikuwa nataka familia, nataka kufanya kazi zangu nyumbani. Ndio maana nipo very karibu na watu Tanzania kwa sababu sijawahi kuondoka kwamba imedisappear.
For good, moja kwa moja.
No, I'm always home. Kwa hiyo na vitu vingi nilikuwa nataka kuachieve kwenye maisha, sio modeling tu. Nikamwambia naomba niachie niondoke. Nilikuwa sijamaliza contract. Imagine umekaa na watu mwaka mmoja na nusu, unawaambia unaondoka na contract ya miaka 3. Ilikuwa ni shughuli, anasema no, tunataka kupeleka hatua fulani. Nikamwambia no, mimi nataka kutengeneza hela.
Sitaki hatua mimi.
Sitaki yani ya sijulikane sana afu sina hela.
Nijulikane sana afu sina hela.
Na najua mimi na marafiki zangu the big names lakini hawana hela. So ikawa shughuli mvute mvute, lakini ile agency wangu wa London akanisaidia nikaondoka, ndio nikawa niko na Wilhelmina sasa hivi.
Okay.
Na, mimi kama mimi nasema I've seen nime progress sana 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 sana.
Ndani ya miaka 5.
Yaani nilipokuwa na nilipo sasa hivi, yes, kule nilikuwa jina kubwa, leo nipo sijui kwenye editorial hii, nipo kampeni hii, lakini sasa hivi when it comes to money I see hela yangu.
Na ulipo sasa hivi.
Na ndicho nilikuwa nataka nitengeneze hela. Mimi sitaki kukaa nifanye modeling mpaka miaka 40. Ni kwamba ile ni full time, full time.
Fame, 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 fame.
Nitafanya modeling hadi nitakapochoka, lakini sio kwamba kile kwamba ni kitu nakitegemea kuniwekea chakula mezani. Sikutaka hiyo. Kwa hiyo I'm happy where nilipo. Go back to Harriet, I'm so proud of her. Yani sana sana, ni mtoto mdogo sana. Harriet alichokifanya hiki juzi Victoria's Secret show ni show kubwa sana kwenye industry. Naamini itamfungulia milango sana, lakini people should stop comparing, yani kutufananisha.
Yep.
Kwanza background zetu ni tofauti sana.
Sawa.
Kaenda mdogo, miaka yake mingi yuko nje kwenye exposure. Mimi nimeenda juzi tu, mtoto wa watu nimetokea Shinyanga, sijui chochote, yani ni zali nimetokea tu.
Wakishua. Shinyanga.
Kwa hiyo kumjibu Musa, sifanyi show za uchochoroni, nimefanya show kubwa nyingi sana na bado nafanya kazi kubwa nyingi sana.
Yeah.
Mimi ni face of Clarins, ni cosmetics. Mtu anaelewa industry atajua hiyo ni kitu gani.
Nice.
So yeah.
Na mpunga ndo vile tena. Sasa hivi unaangalia mani.
Namshukuru Mungu nimeweza kufungua kikampuni changu cha rangi za kucha bila kuchukua mkopo benki. So namshukuru Mungu.
Sawa. Mayunga anauliza kwa nini modo wengi wa kiume wanahusishwa na ushoga? Swali hili pia limeulizwa na Jafari Kaloka na Uncle Sam.
Mi nadhani wanakosea kusema models. Kwa sababu naomba nipe mfano mmoja wa model ambaye ni shoga ni nani? Mi nadhani ushoga ni mkubwa sana kwenye industry yetu sana. Kwa nini sijui na wala sitaki kujua. Kwa sababu nitakuwa nawajibia watu. Lakini nadhani tuachie watu ni maisha yao, as long as hajavuka mipaka ajija wewe akakushawishi na wewe. I think tuachie. Especially kama Marekani ni culture yao inawaruhusu, government sasa hivi inawasupport. Let people live.
Kwa bongo.
Siwezi kuongelea Tanzania, culture zetu hazituruhusu, but mimi simjaji mtu wetu kwa sababu ni shoga ni mjaji, hapana. As long as hajavuka mipaka, labda kusema mfuate mume wangu afanye nini. So unakuwa
Lakini akimfuata mume wako itakuwaje? Utakechi?
umemkosea heshima.
Sasa pengine anafuata waume za wengine ambao sio mume wako.
They should deal with it. Lakini mimi sipo kuwajibia wao.
Sawa. Kingsman Derrick anauliza top 5 ya wanamitindo unaowakubali sana.
Wapi?
Popote wanamitindo unaowakubali sana.
Kuna watu wamefanya vitu vikubwa sana lakini hawako kwenye industry tena. Tyra Banks, humsikii kwenye fashion industry sana, but yani anafanya vitu sana.
Na alikuwa anampenda yule dada.
She's a business woman. If kuna wanasemaga, sisemi nataka kuwa kama yeye kwa sababu mimi nasema kila mtu anatakiwa awe yeye, ila ni vizuri ukiona kitu ukawa inspired.
Yep.
Ni mtu ambaye anani inspire. Imani alifika hatua kwenye industry akaona hii sio kitu changu, mimi siwezi. Unajua industry yetu ni ngumu sana. Yaani wewe hata kama sikupendi nikuchekee tu, ambao mimi vitu hivyo vimenishinda, he unafiki.
Unafiki.
Yaani sio sikupendi tu unikosee, nishindwe nisikwambii na kuchekea tu kwamba yani twende tu ili mradi society tuone kwamba tuko vizuri, au kwa sababu nataka kupitia kwako nipate kitu fulani. Aliona it's not for her, akaamua kukata akafanya biashara zake. Hiyo ni wa pili. Kimora, Cindy, ya Cindy Crawford ni mzungu.
Okay. Cindy yupi? Okay.
Si watano wamefika?
Bado mmoja.
Bado mmoja. Naomba niongee kuhusu Miriam Odemba.
Odemba.
Okay.
Nampenda Miriam watano sana sana.
Watano.
Unajua ni ameanza muda mrefu, ni dada yetu. She loves everyone, anaingia kwenye industry. Yaani ana roho ya kipekee
Sawa.
sana.
Yule Mbrazil anaitwa nani? Lima, Adriana Lima.
Adriana Lima. Sipo sana kwenye lingerie, kwa hiyo yes, anafanya vizuri katika nyanja yake, but mimi unajua kila mtu anakuwa inspired na vitu vingi. Mimi unaweza kuwa unafanya sijui big things nini, ikawa okay, I appreciate kwa sababu nipo kwenye industry, najua ni vigumu investment, lazima ujiwekeze. Ni banker, utaanza kuwa bank teller, utaenda hadi ni process. Lakini sisi mtu akija, mfano nitasema wasichana wanakuja wanakuambia naomba unisaidie kukutana na agency, unampeleka kwenye agency, agency moja ikisema no, anakata tamaa, anaendelea na maisha yake. It's like you have to keep going, ujue unataka nini, kufanya nini.
Fight, fight, fight.
Yeah, jaribu, endelea kujaribu, endelea kujaribu.
Wewe ulipata
Na tusi nani na hapa nyumbani, kwa sababu kama unataka to make a living kwa modeling nyumbani haiwezekani. Kwa hiyo angalia pa kuanzia, kuna Europe, kuna South Africa, kuna Marekani. Ni ngumu, lakini jaribu at least ujue kwamba ulishindwa. Kuna watu wengine wanasema labda hatutaki kuwasaidia wengine. Sio kweli, ila mimi siko kwenye position ya kumlipia mtu nauli. Nikifika huko alhamdulillah, yani kiukweli nilikuwa namwambia nani leo, mtu leo naambia, unajua kuna vitu ambavyo mimi sijaviachieve kwenye modeling, ningependa Mtanzania mwingine yani nione amekuwa mkubwa, aliyetoka, unajua amehustle from nini awe mkubwa, afungue njia kwa wengine, lakini siko kwenye position ya kumchukua mtu nimwombee visa, nimlipie nauli, nimpeleke sijui kama ni Marekani, South Africa au Europe, nimweke hotelini au kwenye model apartment. Sina uwezo huo na majukumu mengine, lakini nawaambiaga wasichana, mtu uko serious unataka kuja, niambie nitakuwa Marekani au hata Uingereza au South Africa, kwa sababu kote nafahamu na watu, ni njia ambazo nimepita. Nitakuwekea appointment, nachoweza kusema ni kukutambulisha wewe, kuhakikisha unaenda kwenda kwenye meeting.
Na kumpa connection.
Baada ya hapo mimi sina sauti tena. Siwezi kumwambia mchukue huyu la nini, kumlazimisha, kwa sababu wanajua wanachokitaka.
Wapo ambao walishai kukufuata na kuna ambao pengine walikuwa tayari washatoa visa, ticket nini, wakaja mpaka ukawapa connection
Wapo. Yeah, watu wamekuja. Yeah, wakaenda kuonana na agencies.
na wakafanikiwa wengine?
No, bado.
Hamna.
Hiyo ndio inaniumiza sana.
Unadhani wanakosea nini?
No, ni saa nyingine unajua unakuta msichana, yani kuna watu tena naona unamuona ana potential. It's a tricky industry. Hujui mtu anatafuta nini. Na sisi kitu nani yetu inabadilika kwa season siku hizi. Season hii unakuta wanatafuta look fulani, maybe wakati anaenda sio wakati sahihi.
Sio look yake.
Na pia wawe na muda. Mtu anakuja anaona agency mbili anaondoka. Agency ni nyingi sana. Unakuta wanajipa kwa, nadhani kama nilivyosema ni investment. Invest in it, jaribu, jaribu, jaribu. Kutana na agency as many as you can. Ikishindikana unajua kweli at least nimejaribu. Lakini mara moja, mara mbili unasema ah bwana mimi nimekataliwa.
Basi.
Kwenye maisha chochote huwezi kufika kama ni kukata tamaa haraka hivyo.
Patrick Nanyaro anauliza, Donald Trump alikuwa mmiliki wa Miss Universe iliyochangia kukutoa. Nini maoni yako juu ya kuchaguliwa kwake rais wa USA?
Mimi ni Team Hillary.
Kwa hiyo ulimsaliti kidogo
Kama wamegundua sikuchangia chochote kwenye nani, kwa sababu najua mchango wa Trump kwenye maisha yangu. Inaweza akawa sio yeye kama yeye, but ile ni organization yake mimi nilikopitia. Kama umegundua sikushiriki chochote kwenye kuongea issue za campaign, sababu nilitaka Hillary ishinde, kwa sababu najua sio kwamba tu kwa sababu ni mwanamke, ana experience, she's capable, lakini kashinda Trump, unabidi ni si demokrasia.
mitandao, kashinda mfanyabiashara.
Yeah, sio mwanasiasa, bahati mbaya sana. Lakini kikubwa nadhani sisi tunaongea huku juu juu, mimi niko kule naishi, naona vitu. Trump ana represent watu wazungu, watu weupe wengi Marekani, kwa sababu anachokiongea is exactly how ana treat watu, lakini yeye tu he's crazy enough to say it out loud.
Okay. Roger anauliza, nani alikuwa role model wako wakati unaanza mambo ya modeling?
No, hamna, kwa sababu sio kitu ambacho nataka kukifanya.
Hivi ilikuwa unataka kufanya nini?
Nilisukumwa na watu. Kwa hiyo nilikuwa sijui chochote. Mi nimetoka, nimemaliza college Arusha Technical, ndo nikadaa kwa juu kwa juu.
Mengine ni history. So sikuwa na mtu kwamba namwangalia mtu fulani, natamani kuwa kama fulani, natamani nini, no, sikuwa.
Kwa hiyo siku za mwanzo mwanzo, yani kila ambacho ulikuwa unafanya ilikuwa ni unashangaa tu.
Yeah, it was a struggle. Irene Kiwa ndo kanifundisha mimi kutembelea viatu virefu. Na nilikuwa nachekwa na wasichana wananicheka, ninalia nasema mimi sio kitu nachotaka kufanya, nalazimishwa, afu bado watu wananicheka. Irene alinivuta pembeni akaniambia, "You gonna be amazing." Akanifundisha. Yaani ni ya mtu mmoja ambaye tunaweza tusiwasiliane sana, lakini ni mtu siwezi kumsahau.
Catwalk nini zile. Huwezi kumsahau.
Alinifundisha, akaenda akanunulia viatu virefu, akanifundisha kutembea. Baada ya mazoezi ndio ananifundisha kutembea. Kwa hiyo she played a really big nani.
Kwa hiyo sasa
Alinijenga na ile confidence. Nasema ni utacheka we cheka, lakini mimi ngoja niendelee mbele.
yani sasa hivi size ya kiatu ile heels kubwa, yani hata ukubwa wewe unatembea.
Yaani chochote. Alafu sijui naanza kuzeeka, naanza kushindwa viatu virefu.
Okay. Mayunga anauliza kwa nini model wa Kiafrika wanapenda sana vipara, short hair na short hair?
Sio kweli, ni wachache sana unajua. Sema tu kwa sababu wale mnaowaona wana vipara ndio mnaona wengi, sio wengi kihivyo. Na alafu sidhani kama kuna wengine anakuwa amekuja na nywele akanyoa katikati ya industry, mwingine amekuja na kipara zikaota. I think imetokea tu. Unajua Afrika tunapenda kuwa natural.
Au sio? Hivi nyumbani unamiliki mawigi?
No, sina hata moja, hata moja.
Hata moja? Sijai kuona picha ambayo una nywele ndefu, labda
Sina, ni kazini. Nikivishwa wigi ni kazini, nikimaliza hapo na najiona tofauti, sijipendi kiukweli nikiwa na nywele. Labda zikiwa zangu nikiotesha za kwangu itakuwa tofauti, lakini nikivaa wigi yani navaa kwa sababu ni kazi, sio kwamba nafurahia.
na zamani. Sasa hivi wenyewe naona kidogo na nywele kubwa kubwa. Zamani kwa upara mwanzo mwisho.
Again, narudi kwenye topic, nikinyoa nywele zote kabisa nakuwa na this round face, nakuwa kama mtoto ambao nilikuwa nakosa kazi za catalogs.
Unaonekana mtoto?
Inaonekana mdogo, yani inaonekana mdogo, siwezi. Unajua catalog clients wengi unakuta ni nguo za watu wazima, hizi kuna za watoto, but nilikuwa ni confusion, you are not a junior, sio mtu mzima, kwa hiyo anashindwa kupeleka. So nikaja na hii trick kwamba ngoja nikuze nywele, kuondoa uso wa round, nikakata pembeni ili cheekbone zangu zitoke, yeah, so at least unapata sura ya utu uzima.
Okay, kiduku au? Okay. Spifi Chum Asma huyo anauliza katika hizi kazi zenu, kwa mfano ukinenepa wanakupa muda wa kupungua au ndio kazi basi?
No, kama unataka kupungua utapungua, kama hutaki kupungua una move kwenye kila agency na boards tofauti tofauti. Kuna dada anaitwa Ashley, she mkubwa sana, yani ni model, ni tunawaita curve model, nadhani mtaani wanaitwa plus size. Anafanya kazi zake vizuri na anatengeneza hela.
Nyama nyama hizo.
Ndio nakwambia ni watu ambao muwaoni, lakini wanatengeneza hela sana. Kuna model, kuna kazi nyingine utafanya catalog, utafanya vitu vingine kwa sababu people can relate. Unajua saa nyingine kuna client nafanya naye ni Mfaransa, wakiwekaga picha zangu mfano Instagram, watu wao wateja wao wanalalamika, wanasema she's too skinny, hatuwezi kurelate naye nini. Kwa hiyo client wanapenda kuona mtu ambaye wanaona ni wa kawaida, yani
Nyama nyama nini?
yeah. So still unaweza kufanya kazi tena, unaweza ukafanya kazi vizuri zaidi kuliko ukiwa mwembamba.
Harista Tony GR anauliza kuna figisu figisu zinaendelea juu ya Miss Tanzania 2016. Kwa upande wako we unaliongeleaje hili?
Mrembo as mrembo au organization, kwa sababu au ni Miss Tanzania.
Figisu figisu juu ya Miss Tanzania. Miss Tanzania.
Miss Tanzania, mimi yule mtoto nahisi ana potential sana sana, ana unique, unaelewa, ana unique features.
Mrembo huyo.
Nasema Miss Tanzania ni kitu cha mwaka mmoja tu. Kwa hiyo mi nadhani yeye afocus na mambo makubwa zaidi, ana potential kwenye modeling industry. Mambo mengine sio kila mtu utatokea kila mtu akupende, kila mtu akufurahie, afanye nini, aongee, yeah, hamna mtu.
Au ayaongelea na yataka yeye uyafanye katika maisha yako.
Kwa nini mtu acontrol maisha yako bwana? Kwa sababu unajua internet inawapa watu power sana. Mtu anahisi yani they have power kwenye maisha keyboard ya warrior, yani it gives people so much power ambayo ni sisi tunaitumia internet vibaya sana.
Keyboard warrior tunawaita.
Yule mtoto akushambuliwa nini, lakini pia wasichana, watoto wajifunze kwamba hutakiwi kujibu, unajibizana na hawa watu then vipi? Wewe fanya mambo yako.
No, nadhani kila mtu na moyo wake.
Ya, ndio maana nasema you need wanabidi wawe na mwongozo, kwa sababu huwezi kushinda internet.
Hivi huje
Utashindana vipi na hawa watu wewe?
hasa Instagram.
Hujawahi kukutana na comment yani ukatamani simu?
Mi I delete kiukweli, kwa sababu kama mi sasa hivi Instagram yangu ni biashara, eh. Islavi modeling foundation na clients ambao mimi niweke post nilipwe. Kwa hiyo ni bora niwe na comment 5 but clean comment. Mimi nafuta comment sana, yani mimi am on it. Hata zile comment 500 nitatafuta muda nitazipitia, nitadelete comment mbaya zote. Kwa hiyo delete, kwa nini umpe power mtu wakati kwenye kitu ambacho una control nacho?
Nadhani hata Instagram wameanzisha ile ya kublock comment, eh?
Yeah, au zima comment. Yeah.
Nimeona baadhi ya wasanii.
Na kwa sababu tunafanya hii social media ni kupeleka ujumbe, unajua it's like watu kupata update ya vitu labda unavyofanya kazi zako au nini. So kwa nini unampa mtu control ya maisha yako? Mimi umfahamu
Kwanza unashindana na mtu ambaye humjui. Okay, Kapitano anauliza kwenye hiyo agency unayoifanyia kazi umeshawahi kujaribu kuwashawishi kuja kutizama vipaji kama vyako hapa nchini?
sana sana. Hata wakati naondoka mkutano wangu wa mwisho kwa kufunga mwaka niliwaambia, lakini wako tayari kuja, but nani atawalipia? Hawawezi ku invest. Sisi unajua watu hawaelewi, ukiwa modo mweusi unafanya kazi mara 200% zaidi ya wengine. Kwa hiyo sio target yao sana, yani unajua ndio maana unakuta agency na modo weusi wachache, lakini akitokea mtu yupo tayari kusponsor trip yao, accommodation, sijui ndege nini, yani ile trip yao yote, watakuja wafanye scout.
Nadhani ndo kama ile ambayo nimekuambia unaweza kwenda serikalini ukaomba, bwana kuna agency yangu,
Wana vitu vingi vya kuworry jamani, situation ni mbaya sana hapa nchini.
lakini natoa ajira pia ujue. Ni ajira pia hizo.
Sio priority ya nchi yetu, nakwambia.
Kama wewe mfano ndo umeenda kule, umefanikiwa, umetengeneza ajira ngapi? Si unaona? Kama hiyo.
Ni kweli hawaangalii, nadhani hawaiangalii hivyo kama tunavyosema, hawaichukulii serious hii kazi yetu, which is very sad.
Kwa hiyo akaenda mwingine atatengeneza.
Lakini unajua pia sio serikali tu, kuna makampuni ataenda watasapoti mpira, watasapoti sijui movie, watasapoti mziki, lakini sio modeling industry.
Muziki.
Na sisi ni mabalozi wakubwa sana wa Tanzania.
Mwanzishe hata awards zenu.
Alafu inakusaidia nini award?
Kwani si ndo heshima zenyewe hizo?
Acha, kwa nini tuanzishe sisi, wafanye watu wengine watupe hiyo heshima.
Nitaanzisha mimi. Roger anauliza Simba au Yanga?
Simba.
Nice. Na Ulaya?
Arsenal.
Nakujua. Okay, Baraka anauliza ni ushauri gani unaweza wapa waandaaji wa mashindano ya Miss Tanzania ili yawe na mvuto zaidi?
Ni shindano moja kubwa sana, eh? Likofika, lakini lina disappoint. Nadhani kama wanaweza waachie watu, mfano kina Hois, kina Mileni, watu wana uzoefu, najua watafanya kwa ajili ya passion, sio hela tu. Kwa ajili, nadhani sio kwa shindano wazishindano, ni kwa ajili ya wadogo zetu. Tusiwe selfish. I think wawape watu wengine wazoefu na wanaoelewa hii industry inaendaje, then ni bado ni la kwao, lakini weka watu wengine wa run show.
Wazoefu. Okay, Official Chico White anauliza unahisi Bongo Movie wanakosea wapi mpaka tasnia yao kushuka? Japo ukai sana lakini si ushawahi kuangalia angalia Bongo Movie? Kipindi cha Kanumba kile ilikuwa ina kiki kweli kweli yani. Lakini toka nini kidogo.
Nadhani pia yes, ni vizuri kutoka kimataifa, lakini kama soko la nyumbani linawalipa, labda wameona soko linawalipa zaidi hapa, lakini unaweza ukaboresha kazi yako. Nadhani hata kama kitu ni kizuri kiasi gani bado kinaweza kuboreshwa. So nadhani wakaze buti tu.
Yep. Lala 255 anauliza ni mwanamuziki gani unayemkubali sana Tanzania na upcoming models je? Kwanza mwanamuziki unayemkubali halafu hao upcoming models.
Mwanamuziki mmoja au unaweza nikataja wengi?
Mwanamuziki gani? Mmoja. Basi nakupa nafasi, taja wawili.
Wanasema ni rafiki yangu but Hamis. Naelewa hamna wimbo wake ambao nitakaa nijiuze mara mbili mbili nisielewe.
Mwana FA.
Mwana FA na Vanessa.
Vanessa Mdee. Na our upcoming models.
Upcoming model Miss Universe
Huyu mpya.
mpya, na hata Miss Tanzania Diana atafanya vizuri akiamua kwamba aweke nguvu, asikilize, sababu hata wakati wa Miss World sisi nyuma wengine tulikuwa tunaongea naye, sio social media, si nyuma tulikuwa tunaongea naye usifanye hiki usifanye. Kwa hiyo akisikiliza akaweka kweli focus kwa anachotaka kukifanya atafika mbali.
Okay. Antonio anauliza umewahi kuhusishwa kwenye skendo gani ambayo ilikuumiza na ulifanya nini ili kujiepusha na unafanya nini kujiepusha na skendo?
Nachofanya najaribu kuweka maisha yangu kama sio kazi, sio kila mtu ajue nachokifanya.
Private.
So nipo dina na mume wangu kwamba mtu ajue mume wangu anafanya nini, niko naye wapi. Kwa hiyo kama umeona hata private life yangu najaribu kumweka mume wangu nyuma.
Nyuma. Okay, na skendo gani ambayo iliwahi kukuumiza?
Nimekuwa kichwa ngumu. Labda nyuma huko niseme. Kuna mtu kuna kipindi aliandika vibaya kuhusu mama yangu. Kwamba mama yake ndio maana alikufa kwenye MV Bukoba. I'm like, really?
Kwa nini unamtaja mama yangu?
It's like, why? It's like mimi attack me as much as you can, lakini not my family. Kwa sababu nadhani they don't deserve that.
Yep. Yes. Faris anauliza ulisoma Coac Girls. Je, tangu umalize ushawahi kutembelea hiyo shule?
Bado kila mwaka tunapanga, hata mwaka huu tumepanga kwenda na classmates wangu. Kila mwaka tunapanga kwenda, hatujaenda. Lakini ni moja ya vitu ninavyotaka kufanya sana.
Iko wapi?
Musoma huko Tarime. I mean Mara Tarime, sorry.
Naona trip ndefu ni.
No, I think ni time unakuja nyumbani vitu ni vingi. Kwa hiyo unakuta muda umeisha hujarudi, but ni moja ya kitu unataka kufanya sana.
Okay. Derek anauliza criteria gani unatumia kuchagua wasichana na kuwasomesha kupitia
Wasichana wanaoishi kwenye mazingira magumu, wamefaulu vizuri, lakini wazazi au walezi wao hawawezi kuendelea kuwasomesha.
Kuendeleza. Ni hilo tu. Okay. Bilal Sadat anauliza maneno matano juu ya Maria Sehai kwenye maisha yako. Maneno matano.
Mpambanaji.
Aha.
Unajua mpambanaji,
Fighter.
mpambanaji, very smart.
Okay.
Watu wanaweza wakamwona tu yuko hivyo, yeye mwenyewe anajisemaga wanamuita kidomodomo. Lakini no, very smart, wasimuunderestimate kutokana sijui na nini.
Okay.
Very smart. Ana upendo, mkweli. Yaani Maria utachemka, anakuambia hapo umechemka ndugu yangu. Utachukia, unajua kuna vitu vingine unaambiwa utachukia, lakini baadaye unakaa unafikiria.
Lakini kweli.
Yeah.
Okay.
Mcha Mungu.
Cha Mungu.
Kikitokea chochote tu Flavi pray, Flavi pray. Ikitokea kitu unamwambia, Damali mimi anasema sali. Kwa hiyo ni mcha Mungu, mchapakazi, ana akili sana na upendo.
Okay. Mgala TZ anauliza mitindo filamu ni tasnia zilizopoteza mvuto. Unadhani tatizo lipo wapi? Toa ushauri wako kwa serikali ili kuboresha tasnia hizo.
Tumeliongelea, tumejibu hilo swali tayari. Yeah.
Yes, ama kama kuna cha kuongeza.
Nadhani kama filamu, unajua wenzetu wana shule. Yes, kuna vipaji, lakini kipaji kinaweza kikaboreshwa zaidi.
Okay, Victor Legend anauliza wewe kama mwanamke wa Kiafrika unapitia changamoto zipi katika kazi yako ya uanamitindo?
Kuna vitu siwezi kufanya. Mfano, mwanzoni kabisa wakati naanza, unajua ndio nimeanza, you're excited, nilikuwa desperate, na sikubali kabisa, nilikuwa sijui, hamna mtu wa kuniambia kwamba hii unaweza ukasema hapana, usifanye. Kuna picha ninao ni picha ambayo nikiangalia yani sio kitu ambacho naweza kukifanya sasa hivi, lakini ninao nimeweka ukutani kwangu kunikumbusha nimetoka wapi na saizi nina sauti, kwa sababu saizi hata ikija kazi hata ina hela nyingi kiasi gani, kama I'm not comfortable, naambia ofisini tu siwezi kufanya. Nimepata, naweza kuwa booked na photographer wakubwa ambao ukifanya naye kazi inaweza ikakufungulia kazi nyingine kubwa, labda wa kupose nude, siwezi. Lakini kuna picha nilipiga ni net tu, ukiangalia unaweza kuona nilichovaa ndani.
Masinema akizoom.
Yeah, lakini sio kitu ambacho unaweza kukifanya sasa hivi. Kwa hiyo yeah, ilitoka, ilikuwa editorial kwenye magazeti, kwenye magazine.
Na ilitoka kabisa picha ikaonekana.
Kwa hiyo nilifanya, lakini nikiangalia sasa hivi huwezi kufanya. Naitwa kwenye photoshoot zingine unaambiwa ni editorial, labda maziwa yataonekana. So, wanaelewa kwenye contract zangu sasa hivi nimeandika kabisa no nudity na nini. Kwa hiyo hata sio mke wa mtu, nimefanya hata kabla sijakutana na mume wangu, nilifika tu nikagundua kwamba kumbe unajua hamna mtu alinipa huu mwongozo kwamba huwezi kukataa kitu.
Mke wa mtu. Ya heshima.
Kwa hiyo nilikuwa mgeni kwenye industry, sijui, nadhani kila kazi unaopewa tu lazima ufanye. Sasa hizi naweza kusema siwezi, sitaki kufanya, yani Sio kitu nachotaka kukifanya, naweza kuchagua niweke hivyo.
Okay, Rama Oxide anauliza una ushauri gani kwa wazazi ambao wamekuwa kikwazo kwa watoto zao kujiingiza katika fani ya wanamitindo kwa kigezo cha maadili?
Nadhani wakisema wana mitindo kigezo cha maadili tunakosea, kwa sababu kuna watoto wapo shuleni vizuri, wengine au watu kuna maprofesa lakini hawana maadili. Kwa hiyo nadhani wawape guidance watoto wao, waangalie sisi wengine mbona tupo na tunafanya vizuri na bado tunaheshimu nani tamaduni zetu na nini. Kwa hiyo nadhani tunachokosea Watanzania kutosupport mtoto anataka kufanya nini, unataka wewe mzazi kile unataka, kuna kitu unataka mtoto wako awe. Mi babangu pia alikataa mwanzoni. Maria alimpigia babangu simu mara kibao, baba was like no no. Baadaye lakini navyokuambia Maria ana akili sana, alikaa kwenye simu tu aliweza kumconvince baba akaniacha nifanye Miss, akakubali nifanye Miss Universe. Kwa hiyo nadhani waangalie positive side of it, sio negative, kwa sababu kila kitu kinaweza kikawa na upande hasi na chanya, upande hasi, yeah.
Hasi na chanya. Unataka kuongea plus na minus. Wazungu bwana, ushakuwa kishua tayari.
Ah, wapi?
Faya Shirikale anauliza changamoto zipi umeshakumbana nazo kwenye mahusiano yako ya kimapenzi na ulizikabili vipi?
Unajua ni changamoto za kawaida kwenye maisha, especially ujanani. Kuna vitu vinatokea vingi, labda kuwa cheated, kufanya nini, lakini ujue unajua unataka nini kwenye maisha yako, unajua thamani yako ni nini, then unaendelea mbele. Kwani mwanaume ni mmoja? Ni process. Ukiwa na bahati ukaanza kudate mwanaume kwa mara ya kwanza, wewe ndo ukaenda naye ukaoana naye, it's okay, lakini ikishindwana unaendelea mbele.
Hujawahi kuachana na mtu kwa sababu pengine umemkosea wewe?
No.
Wote wanakukosea wewe.
Naweza nikawa nimekuwa na makosa mengine mimi kama mimi kibinadamu, lakini ile sababu ya kuachana sio mimi.
Kwa hiyo wewe yani okay, kwa hiyo yeye akikosea kidogo tu moja kwa moja.
Sio mimi ndio nimekosa. Sio kidogo. Kwa nini kidogo? Kila binadamu anakosea. Kuna vitu ambavyo unaona kabisa hii hatufiki, hatuendi kwenda kokote. Yaani usijishushe kwa sababu ya mwanaume, au usijishushe kwa sababu unataka ndoa. Yaani kujishusha sio mwanamke ni mwanamke at the end of the day. Lakini mtu asiku disrespect. Eti ukae tu kwa sababu unataka ndoa. Hapana.
Disrespect yani kwa maana gani?
Wewe unatoka unaenda kumchiti shayo, au tunakuona unafanya vitu vya kijinga, sijui nini, mke wako yani hana kama, mimi nasema kama sina amani moyoni, sipo kwa ajili ya kufurahisha jamii. Kama mimi sina raha, ndio maana waga sijaji watu. God forbid, ndoa ni kitu kizuri sana kuwepo, lakini mkuwe na amani. Kama hauna amani, hauna furaha, hauna uhuru, unakuwa kama upo kifungoni, you might as well go to Segerea.
Okay,
Kuna watu wengine wanaogopa waume zao, yani ukikutana naye papi hapa yuko mwenyewe atakusalimia vizuri, akiwa na mume wake akusogelei. Sasa huyo ni mume wako, ni mwalimu mkuu, maana hata sio baba. Ni wale unajua my headmistress na my master wanoko. Sasa kwa nini nadhani partner wako anatakiwa hawe rafiki yako.
Yep.
Kama huwezi kukifanya kitu akiwepo, usikifanye hata akiwa hayupo.
Sawa. Ivon Nanyaro anauliza unalizungumziaje swala hili? Akaweka mancha ambayo Mange amekusema kupitia IG. Ushawahi kuiona? Kama hujawahi, ngoja.
Sasa sijui ni ipi, maana matukio ni mengi.
Kwa nini tu nini? Mimi nakuonesha hapa hapa. Alituma na nini yake? Kwani hukuiona? Au uliona juu juu tu?
Ipi sasa?
Ipo hii hapa. Alafu ukimaliza hapo unaenda hivi.
Wala sitaki kuisoma, naifahamu.
Unafahamu ya?
Yeah.
Ah, okay. Unalizungumziaje hili swala?
Unajua kila mtu ana maoni yake katika kila kitu, si ndio? Yayo ni maoni yake yeye. Mimi najua anachokifanya. Wewe papi, mtu akwambia wewe unalala njaa, wakati wewe unajua unakula, uko fresh, inaku affect nini? Sasa okay, mimi model wa studio, it's okay. Maybe it makes me happy.
Na
Lakini ukweli unabaki kwamba mtu anakuambia hujawahi kufanya show. Nimefanya show nyingi sana. Sana, yani sana, kama nilivyosimulia nyuma, nimefika kipindi nikaona sifiki napotaka kuwa, nikabadilisha direction. Kwa hiyo mimi nadhani tujifunze kuheshimu na kukubali mawazo ya watu. Kwa hiyo hayo ni mawazo yake. It's okay.
Mbeba mabox.
Sawa, hainipunguzi chochote. Sinaweza kulisha familia yangu, naweza kusomesha wale watoto 20 na wasomesha. That's a blessing. At least siko nyumbani kwa baba au kwa mume nalishwa.
Yes.
Na ninahangaika, nabeba boksi.
Au naenda studio kupiga picha. It's okay.
Ko nimeona picha yako.
Inaleta mkate mezani. Sio illegal pia, ni legal unachokifanya. Siuzi madawa, sifanyi, sijiuzi. So ni sawa as long as inaleta.
Nikaona picha yako umebeba boksi tatu na nguvu. Okay, Uncle Fafi Tanganyikana anauliza Flaviana mwenye taji la Miss Universe ana tofauti gani na Flaviana wa sasa?
Nimekuwa kiukweli, nilikuwa mdogo sana sana. Kuna vitu vingi sana nilikuwa sijui kwenye maisha na industry, kama nilivyosema ni process, unajua ni kitu kimekuja sikutegemea. Nimeenda Miss Universe kwa kulazimishwa sana na Ruge. Na kulikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Hawa. It's like wamenibeba amenipeleka, unaweza, unaweza. Kwa hiyo nilienda, nilifika kambini, mimi I'm having fun, nimeshinda. Hadi nashinda I'm like, yo, sikutegemea kushinda. So baada ya hapo ndo nikaanza ku take vitu serious, but ni process najifunza, njiani najifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo nadhani naweza kusema nimekuwa sana. Zamani ulikuwa ukinisema silali siku 4 5, sasa hizi yani utaongea hadi ufanye nini?
Hunywi maji. Sasa umekuwa kichwa ngumu eh?
Ni maisha unajua. Sema mti wenye matunda unarushiwa mawe. Kwa sababu pia napo ukipendwa na kila mtu inabidi uogope, ujiulize.
Ya, bora uchukue kidogo ili uzidishe juhudi. Sawa, Mrs Popular anauliza leo boss Flaviana Matata, swali langu ni ile issue ya PSPF iliishia vipi? Ushauri wako kwa mastaa wasiojua thamani yao.
But issue ya PSPF nani boss siwezi kuiongelea kwa sababu siruhusiwi kuongea chochote na mwanasheria wangu kuhusu hiyo kitu.
Kwanza issue ya PSPF.
Nimekabidhi, yani si, nimekabidhi wao waihandle. Sijawa kwenye position ya kuongelea chochote, lakini nadhani kwamba kuhusu watu kutojua thamani yao, unajua kuna watu wanapenda kufanya vitu kuonekana wamefanya, lakini unakuta hata malipo sio mazuri. So jua thamani yako. Mimi nasema bora nisifanye kitu kabisa kuliko kuwa cheap. Na kwamba niache tangazo langu, mkataba umeisha, liendelee kuruka tu watu wanione nipo kwenye mabango. Sio mimi, hii ndio kazi inayonilisha, inayoniweka mjini. Kwa hiyo naheshimu kama wewe ipite, unaenda tu ofisini kila siku, hauingiziwi mshahara, unaenda tu ya unaenda.
Unafanya kazi yani, nampigia mbuzi gitaa.
Kwa hiyo
Isa Mwamba anauliza kwa nini wana mitindo wote mahiri shurti wawe wembamba, matinginya hawawezi hizo kazi.
sio kweli. Kuna rafiki yangu anaitwa Iskra, ni mnene, ndio kama nilivyosema kuna plus au wanaitwa curve models na wanafanya vizuri.
Okay.
Kuna Ashley. Kwa hiyo sio wembamba ndio narudi pale pale, kuna aina tofauti za modeling, ila sisi majority ya Watanzania tunajua tu mtu asipopita kwenye runway yeye sio model. Kama nilivyosema kuna models wanatengeneza hela nyingi sana, milioni 5 dola 10, hatua juu hata. Kwa hiyo kuna tofauti nani category tofauti za modeling. Wako model wanene.
Okay. Jama anauliza naomba utuambie a day katika maisha ya supermodel inaendaje from morning to night?
Kwa maana a day ya kazi, si ndio? Unaamka asubuhi.
Yes. Saa ngapi?
Inategemea call time yako saa ngapi. Unaweza ukawa na call time ya saa 10 usiku, ya saa 11. Yeah, inategemea wanashuti nini. Kama ni matangazo yanatakiwa kuwa usiku, wengine saa 9 usiku. Kwa hiyo unaamka asubuhi, kama ni mtu wa kusali, wa kumeditate, meditate, kama unajua tunawajua clients wetu wengi, unajua hii kazi naenda hamna breakfast, kwa hiyo utakula breakfast. Then unaenda kazini una shoot. Ni siku ya kazi, kazini una shoot, then jioni unarudi nyumbani.
Okay. Jessica Sanga anauliza kitu gani ambacho bado hujafanya na ungependa sana ukifanye?
Vingi sana.
Kama
Kuna unajua waga tunasema kuna clients fulani hivi unataka kufanya nao kazi. Wanasema don't share your dreams. Kwa hiyo I think sio kila mtu anakutakia mema. Na kama unavyojua jamii yetu, kwa hiyo kuna client tunawaita wengi sana nataka kufanya nao kazi, sijafanya nao, lakini siko kwenye position ya kuwataja.
Hasad nini vijiji? Hata mmoja.
No.
Mmoja tu. Fumba macho.
You don't share your dreams.
Okay, Arif anauliza ni kweli umeshawahi kutoka kimapenzi na Arusha Simmons? Je,
Na unamuita Russo?
mimi simjui Raso, majina yenu ya kishua.
Raso.
Raso Simmons.
Raso Simmons.
Okay, je, ushawahi kutoka naye kimapenzi? Je, ana msaada gani kufika hapo ulipo?
Swali hili pia limeulizwa na Abdul Swahib.
Kwanza kabisa sijawahi kutoka kimapenzi na Raso. Hii kitu kinaulizwa kila interview jamani, tangu nimemfahamu yule baba.
Lakini si alishawahi kukutongoza?
Tangu nimemfahamu, kwani kutongoza kila mtu watu wanaweza kutongoza tu, inamaanisha umetoka naye.
No.
Ila ngoja niwaambie, nani kiukweli ni mtu namheshimu sana. Unajua Raso wanamjaji watu wanavyomuona kwa sababu kuku kidogo, yani anaongea anachojisikia, anachotaka kuongea hajali. Lakini katika watu wana roho nzuri sana ambao mimi nishakutana nao kwenye maisha yangu ni yeye. Watu wanaweza wakafanya vitu kwa, unajua kuna watu wale wanatukana wanafanya nini, lakini unadhani haumii kichwa ngumu, yule ana moyo mzuri sana na anaumizwa na vitu vidogo vidogo sana. Kama chachu sana ya mimi kufika nilipofika, kwa sababu ni mmoja wa watu wachache sana walioamini na naweza kufanya ninachokifanya.
Lakini alishawahi kukutaka?
Siwezi kuongelea.
Alishawahi?
Why? Ni rafiki yangu. Why would you expose your friend?
Lakini si interview ya Kiswahili anaelewa nini?
Hapana. Ndio unamsaliti mtu kwa sababu haelewi. Hapana.
Yuko Marekani, wewe uko Bongo. Sasa hivi amelala.
Namheshimu sana.
Okay. Sawa.
Na ana mchango mkubwa sana katika maisha yangu.
Okay. Kidua anauliza tutegemee nini kutoka FMF na Lavi Products 2017.
FMF watoto wako form 5 wanaingia form 6 mwakani, wakimaliza tuna enroll watoto wengine, lakini hivyo hivyo tunaendelea na stationery project yetu tunaofanya kwa ajili ya vifaa vya kujifunzia mashuleni. Vingine tunatoa bure, vingine tunauza, kwa maana kwamba hela zinaingia kuboresha mfuko na kuweza kuendeleza shughuli za mfuko bila kutegemea hela za wafadhili. Lakini tuna rebrand hivyo vitu kwa sababu unajua ilikuwa logo Flaviana Matata Foundation. Kuna watoto, hata wewe utataka mtoto wako, ni kitu imechukua muda mrefu sana kukikubali kwa sababu inabadilisha mwelekeo mzima wa foundation. Kuna watoto hawapendi, wazazi hawawezi kubeba mtoto wao begi limeandikwa foundation, anaona kama mtoto labda akapewa msaada. Kwa hiyo tuna rebrand kwenda na market ili iweze kuingia kwenye market, iweze kuuzwa kwa yani kila mtu awe comfortable kununua na kusupport.
Mabags nini zile pen nini zote utabadilisha.
Tunabadilisha. Lavi tegemea bidhaa nyingine nyingi zaidi.
Wategemee.
Ya, wategemee bidhaa nyingine.
Kuna mmoja alisema nani, Patrick alisema utanipaka nail polish. Umekuja nazo?
Nazo kwenye post, siwezi kuwa sina rangi. Kwa hiyo wategemee bidhaa nyingine nyingi zaidi.
Okay.
Mwaka huu nimefanya nail polish ya kawaida, nimelaunch gel juzi, wiki ijayo zinatoka remover, alafu mwakani kuna vitu vingine.
Sasa nilivyoona Lavi gel nikajua zile gel ambazo tunapaka kwenye nywele si wengine.
Gel polish.
Tutolee basi na za kiume za nywele.
Unakuwa siwezi kuruka kuwa kila sehemu. Mi focus yangu sasa hivi ni kucha.
Wanawake tu.
No, sio wanawake. Siendi unikute usoni, ni kucha. Kitu chochote kinachohusiana na miguu na mikono.
Lakini si nail polish si kwa ajili ya wanawake.
Sijui hand lotion, sijui nini, ndio ni industry kubwa. Lakini wanaume files, kuna kata zile nail cutter, unakata kucha.
Ah, zipo eh? Umeniletea zawadi?
Bado hazijaingia sokoni.
Ah, okay. Ah, no, zawadi sio lazima ziingie sokoni.
Sasa nakupa wakati ya kitu akijaingia na create demand.
Si wale nini, sawa. Lala 255 anauliza ungekuwa na nafasi ya kuchagua uwe mrefu kiasi gani, ungechagua urefu wa kiasi gani?
5'10.
Sasa hivi una ngapi?
59.5. Nahitaji ile nusu inchi tu.
Uwe 5'10. Kwani?
Yeah, I think kuna sijui nielezeje. Yaani najiona ni mrefu but sio mrefu wa kutosha. Naona 5'10 ningekuwa mrefu wa kutosha. But wanasema we always want what we don't have, so.
Okay. Arif Spare anauliza jitihada za kusaidia jamii kupitia FM Foundation zimekuwa zikifanyika vizuri bara. Vipi kuhusu visiwani, hasa hasa kisiwa cha Pemba? Home sweet home.
Sio hata bara hatujakava kote, ni Dar es Salaam na kanda ya Ziwa tu. Bado FMF fund kubwa inatoka kwangu mimi mwenyewe. So nina focus fulani hivi, sitaki kuruka ruka, nataka kuweka nifanye kitu ambacho kinabadilisha maisha ya mtu. Ndio maana hata watoto unaona tuongeze watoto wale tulianza na watoto 15, baadaye tukaongeza watano, kwa hiyo ni watoto 20. Sitaki kuongeza wengine sijui wawe 30 alafu nije nishindwe kuwasaidia. Nataka watu wafike sehemu fulani. Then organization ikifika hatua fulani ambayo tunataka ifike, kama tunataka kuexpand, kama mfuko unaturuhusu tuta expand, lakini kwa sasa hivi ni Dar es Salaam na kanda ya Ziwa tu, hata Tanzania hatuko Tanzania kote.
Okay. Lakini una mpango lakini una mpango wa kunini baadaye?
Naamini bara hatuko kote. Sio sasa hivi.
Baadaye.
Yeah.
Okay. Mahmud Kulana anauliza Flaviana Matata Foundation Ni Flaviana Matata Foundation imesaidia vipi jamii hapa Tanzania na ina malengo gani huko mbeleni?
Ni Mahamudu, ngoja niwe Karuge.
Mahmud.
Huyu ni Mahamudu ndio unayemjua.
Mahmud wewe.
Tunasomesha watoto wa kike. Wakwambia ukitaka kumsaidia maskini msomeshe mtoto wake. Na unajua hata kama tungekuwa tunasomesha mtoto mmoja, hata kama unasomesha mtoto mmoja tu, down the road sio mtoto mmoja unayemsomesha, kwa sababu unabadilisha maisha yake, utabadilisha na maisha ya jamii inayomzunguka. Kwa hiyo tunasomesha watoto wa kike na tunajitahidi kuboresha mazingira ya shule. Kuna vyoo tumefanya, madarasa.
Okay, sawa. Shamimu Omar anauliza, naomba utuambie changamoto kubwa uliyoipata katika safari yako ya kuwa mjasiriamali. Kipi kikubwa umejifunza?
Kuwa na subira, patient. Mimi ni mtu ambaye yani nataka kitu changu nataka kifanyike hapo. Kwa hiyo nimejifunza sana kuwa na subira, imenifundisha sana kuweza kumudu jinsi ya kufanya kazi na watu tofauti tofauti, kwa sababu kile ninachokitaka kukiamini mimi ni passion yangu, ni vision yangu, kusikiza mchango wa watu unaofanya nao kazi. Kwa hiyo imeweza kuniweka kwenye mstari.
Okay. Amani Madinda anauliza, elimu versus fursa, kipi kimekufanikisha wewe kufikia hapo ulipo?
Both. Yani vyote.
Hakuna kilichozidiana.
Kwa sababu elimu pia, lakini unahitaji fursa. Unaweza ukaelimika, kuna watu vijana wako vichwa lakini wanatembea na bahasha zao. Kwa hiyo vyote vinategemeana. Elimu ni muhimu muhimu sana, ili ukipata fursa uwe tayari.
Sawa. Mimi Kat Lego anauliza, kitu gani ambacho watu wengi hatujui kuhusu wewe, in the sense of tabia au vitu unapenda au chochote kile.
Napenda kusali sana.
Okay.
Nasali sana. Watu wengi hawajui hilo, lakini mtu aliyeko karibu na mimi wanajua, kwa sababu naitaga na I have prayers friends, mfano Caro, tutaamka wote saa 9 usiku tutasali, Ambi. So napenda kusali sana. Vitu vingine ni vya kawaida, sidhani kwamba ni vitu ambavyo
Huna hasira?
kuna kitu kimoja, nakasirika haraka sana na nasahau haraka sana. Kwa hiyo mtu anaweza mwingine akaichukulia labda, unaweza ukawa umeniuzi wewe sasa hivi na eti party. Papi, umeniuzi. Yaani nikakasirika sana. Sipo kwenye position ya kuongea na wewe muda huo. Nitaenda nitaongea labda na Shafik. Nitamwambia ni party kaniuzi nini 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 nini. Okay. Sasa hujui Shafiki ataleta ujumbe vipi kwako, si ndio? Anauleta anavyojua yeye. Alafu kesho mimi ananiona naongea na wewe. Ah, unaona labda huyu Flavia anazingua mnafiki snitch.
Snitch.
Kumbe mwenzako, yani nikisha imepita imepita. Sipendi kuweka kinyongo. Naamini hata mimi kuna watu nawakosea na waudhi wanasamee, so kuna hicho kitu umefanyia mtu kanifanyia kitu kibaya, unamwambia mtu mwingine fulani kanifanyia kitu kibaya, kumbe hajui mwenzako ulikuwa unaongea. Saa nyingine unataka kutoa hasira kwa kuongea na mtu unaamini atakuelewa, ambaye aliyekukosea muda huo huwezi kuongea naye kwa sababu hamtaelewana, una hasira, labda na yeye ana hasira, kila mtu atakuwa anatetea upande wake. Kwa hiyo unaamua kwenda kuongea na mtu mwingine, mtu anaenda na twist maneno. But mtu anayenijua, kuna rafiki zangu iliwachukua muda mrefu sana kuelewa hicho, lakini mtu anayenijua wanajua I mean no harm.
Ushawahi kupigana?
Darasa la 5.
Mara ya mwisho zaidi ya hapo kupigwa nini?
No. Sina nguvu, kwa hiyo naogopa sana.
Mdomo. Messi Zulu anauliza, dada, hongera kwa kazi, but naomba utengeneze daka shade ya purple.
Okay, tunakusikiliza. Mteja ni mfalme, nitaifanyia kazi.
Daka shade ya purple, ya purple. Sio ya papi, ya purple. Joe anauliza, mi sina swali. Joe anasema, sio anauliza. Mi sina swali mwaya, ila una ngozi nzuri sana na hongera sana kwa Lavi Products.
Asante sana Joe.
Nini siri ya mafanikio ya ngozi yako?
Hata hilo tangazo la biashara ndugu yangu.
Yeah. Okay. Kuja kutumia mkorogo?
No, lakini trust me, unajua mama zetu mfano wamekuwa wanapaka, nadhani ni kitu ambacho kinafahamika, mtu amekuwa anapaka labda Vaseline tu au mafuta ya nazi.
Maji kwa wingi? Mafuta ya nazi.
Ni kitu tunakula nini? Unajua chakula Tanzania tuna chakula kizuri sana ila tunakichukulia poa. Kwa hiyo yes, ni vizuri kulinda mwili wako nje, lakini kila kitu ni ndani. Mtu unachokula, unalala vizuri, unakunywa sana pombe, unavuta sana sigara, upumziki vya kutosha.
Hata utengenezaji wa ngozi.
So ni vitu vyote hivyo vinakuja kureflect kwenye ngozi.
Sawa. Rick anauliza, do you still get nervous when going for shoots?
Not kwa kweli, hapana. Nadhani kwa sababu saizi ni client unaofanya nao kazi ni wale wale catalog clients, unajua una build clients, unafanya nao wale wale, so client wapya ni wachache sana, kwa hiyo ni watu ambao nimeshawazoea, ni kama ndio familia yangu ya fashion industry.
Sawa. Mafuru J anauliza, kama usingekuwa mwanamitindo ungekuwa unafanya kazi gani?
Fundi mchundo.
Fundi?
Mchundo.
What is mchundo?
Nimefanya electrical engineering.
Ah, nice. Una ujuzi kidogo?
Nadhani kila kitu unatakiwa wanasema kujikumbushia. Kwa hiyo nadhani nikijikumbushia ni kitu ambacho nimejifunza miaka mingi, lakini nikijikumbushia naweza kufanya.
Ah. Uchundo.
Fundi mchundo.
Mchundo. Hayo. Mkuda anauliza, unazungumziaje suala la Jokate kuanza kuuza mabegi ya shule wakati wewe tayari ulikuwa unafanya biashara hiyo? Kakuiga?
Kiukweli mimi nadhani lengo tu lifahamike ni mimi nafanya kivipi na yeye anafanya kivipi. Biashara ya mabegi ilikuwepo, kuna watu wengine watakuja, wengi watafanya. Lakini lengo ni nini mimi nafanya? Nadhani watu wasiwe confused, wagundue kwamba lengo langu mimi ni kusaidia hawa watoto tunawasomesha, kwa sababu ni project ambayo ipo chini ya FMF kwa ajili ya kufanya mfuko uweze kuendelea kusomesha watoto. Kama mtu basi, kama unafanya kwa kushindana na mimi, siumii mimi, wanaumia ni wale watoto. Lakini kama unafanya kwa ajili yako wewe kama biashara, it's okay. Siwezi kumzuia mimi mtu kufanya kitu.
Uwanja mpana.
Yeah, uwanja mpana. Alafu hamna kitu kimeandikwa hiki atafanya fulani tu, hiki atafanya fulani tu.
Okay.
Ni fursa hizo. Mtu anafanya kulingana na anachoona anataka kufanya, na labda ameona kuna ni fursa kufanya anachokifanya. So mwacheni afanye.
Okay. Kuna swali moja halijawekwa, unashangaa kwa nini hawajaliweka. Salim Slimcon kuna kipindi aliandika mwanamke nyama, mifupa achia makumbusho. Hivi msemo unauchukuliaje?
Nadhani mtu unaudefine vipi na unakuoffend. Yeah.
Nyama, maini, maini, neema za Allah tunaita.
Salimu mke wake mwembamba unajua.
Nani kakwambia?
Kwa hiyo eh?
Dadangu ulojue. Mwembamba?
Ni mnene yule.
Yes, nyama zipo, nyama zipo.
Picha basi labda tunaona hivi. Yeah, ni kila mtu anakipenda roho. Kuna mtu mwingine hataki kabisa kusikia wanawake wanene, au kama kuna mwanamke mwingine hataki kabisa kusikia wanaume wembamba au wanene. So nadhani yeye anapenda hivyo.
Okay. Sawa. Mi maswali yangu nadhani yana maswali ambayo nimechukua yanatosha, lakini kama una chochote cha kuambia watu wako ambao wanakupenda, wanaokukubali, wale ambao hawakukubali, wanaokuiga sijui nini, wakati wake ongea nao kabla sijaondoka.
Maswali yako? Mi nadhani especially sisi vijana Tanzania tumezungukwa na jamii kwamba unafanya vitu kwa validation, especially social media. Social media is, mi nasema is evil, ni nzuri lakini is evil. Yani kuna vitu vinatokea kwenye social media unajiuliza kitu gani kimetuingia. Nakumbuka hadi Wakenya wakasema watoeni wa Tanzania social media. Ni aibu yani yeah, Instagram.
Instagram, sio social media, ni Instagram. Yes.
Tunatumia mitandao ya jamii vibaya sana, kubomoana sio kujengana. Lakini jua wewe unataka kufanya nini, unatoka wapi, unataka kufanya nini kwenye maisha. Nafanya kila kitu unachokipenda, sio kufanya kwa ajili ya kiki au mtu atakufikiriaje. Au na kama hutaki kukifanya kitu hata kama kila mtu mwingine anakifanya kila mtu, yes, follow your heart. Fuata ndoto zako, fanya kazi kwa bidii, heshima, humble yourself, haujalishi umefanikiwa kiasi gani. Kuna kitu watu wanasema napata support sana kubwa, labda kwa nini watu wengine hawapati hiyo support, labda watu walioko kwenye industry yangu. Nadhani wanasahau kwamba kila kitu kwenye maisha ni investment. Mimi I invested in people. Hata watu wanaonisupport sio kwamba ni stranger, ni stranger, ni watu wangu. Mimi kwenye maisha yangu babangu aliniambia ishi na kila mtu vizuri, ujue utamuhitaji wapi. Na hata kama hautamuhitaji hauna sababu ya kutomheshimu mtu. Kwa hiyo nadhani ndio maana nasema humble yourself, kwamba stay grounded. Mheshimu mkubwa, mdogo, maskini, tajiri, hujui mtu utakutana naye wapi. Na fanya kitu unachokipenda wewe, sio watu wanachopenda wewe ufanye.
Okay, na unalizungumziaje swala la kuna watu ambao hawataki kuoa? Wapo wengi.
Saje?
Najua tu katika mfano wa watu ambao hawataki kuoa, kwanza ni Sajo, mwingine ni Abi. Kwa nini unalizungumziaje?
Hawako tayari, lakini ni vizuri kuliko mtu aoe alafu aanze kuzingua. Kwa hiyo wakiwa tayari nadhani.
Unadhani Sajo bado hayuko tayari? Abi?
Hawajawa tayari. Akiwa tayari unaweza tukasema saizi hawako tayari, kumbe mwenzako kwenye process za kwenda kutoa mahari. Kwa hiyo wakiwa tayari watafanya. Tusiwasukume sana. Unajua kuna kuwaga na ile pressure kwenye jamii kwamba oa olewa. No, ukiwa tayari fanya hicho kitu. Sio kwa sababu wazazi wanakuuliza, washikaji wanakuuliza. Sababu ni decision kubwa katika maisha.
Sawa. Ni hatua ya pili ile.
Yeah.
Ya kwanza kuzaliwa, ya pili kuoa, kuolewa, ya tatu kifo.
Kuoa, yeah, then kifo.
Sawa. Tunaelekea mwisho jamani wa mwaka na ni msimu wa sikukuu. Papo kwa Papo na Papi tunakutakieni sikukuu njema, na panapo majaliwa tukutane Januari insha Allah. Na kaa karibu na akaunti zetu kupata habari na taarifa na maoni pia tunapokea. Tukutane tena mwakani. Bye bye.